Ndugu zangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetuwezesha kukutana leo tukiwa salama salimina. Nadhani tulianza kukutana tangu tarehe 28 mpaka leo tarehe 2 mwezi wa 7. Namshukuru Mungu kwa hilo. Hakika zoezi lilianza tarehe 28 mwezi wa 6. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu lianza tarehe 28 mwezi wa 6 2025 majira ya saa 2 kamili asubuhi, na limefika tamati leo tarehe 2 mwezi wa 7 2025 saa 10 kamili jioni hii. Wilaya ya Tarime na majimbo mawili ya uchaguzi, na jimbo la Tarime mjini na jimbo la Tarime vijijini. Waliochukua na kurejesha fomu, kwanza niseme wote waliochukua fomu wamerejesha fomu kwa majimbo yote mawili. Hakuna waliochukua na wakurejesha, kwa maana wote waliochukua wamerejesha fomu. Jimbo la Tarime mjini, jumla ya waliochukua fomu ni 14, kwa maana wanaume 12 na wanawake wawili. Jumla ya waliochukua fomu kwa Tarime mjini ni 14. Lakini jimbo la Tarime vijijini, jumla ya waliochukua fomu ni 14, wanaume 12 na wanawake wawili. Kwa maana waliochukua fomu jimbo la Tarime vijijini ni 14. Kwa taarifa hii niseme hatukuwa na changamoto yoyote. Huo ndio ulikuwa mwitikio wa watu waliokuja kuchukua fomu. Na baada ya hapa zoezi la vikao linaendelea kama kawaida, kwa maana ya zoezi la uchaguzi tayari limekwisha kuanza na linaendelea. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetuwezesha kukutana leo tukiwa salama salimina. Nadhani tulianza kukutana tangu tarehe 28 mpaka leo tarehe 2 mwezi wa 7. Namshukuru Mungu kwa hilo. Hakika zoezi lilianza tarehe 28 mwezi wa 6. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu lianza tarehe 28 mwezi wa 6 2025 majira ya saa 2 kamili asubuhi, na limefika tamati leo tarehe 2 mwezi wa 7 2025 saa 10 kamili jioni hii. Wilaya ya Tarime na majimbo mawili ya uchaguzi, na jimbo la Tarime mjini na jimbo la Tarime vijijini. Waliochukua na kurejesha fomu, kwanza niseme wote waliochukua fomu wamerejesha fomu kwa majimbo yote mawili. Hakuna waliochukua na wakurejesha, kwa maana wote waliochukua wamerejesha fomu. Jimbo la Tarime mjini, jumla ya waliochukua fomu ni 14, kwa maana wanaume 12 na wanawake wawili. Jumla ya waliochukua fomu kwa Tarime mjini ni 14. Lakini jimbo la Tarime vijijini, jumla ya waliochukua fomu ni 14, wanaume 12 na wanawake wawili. Kwa maana waliochukua fomu jimbo la Tarime vijijini ni 14. Kwa taarifa hii niseme hatukuwa na changamoto yoyote. Huo ndio ulikuwa mwitikio wa watu waliokuja kuchukua fomu. Na baada ya hapa zoezi la vikao linaendelea kama kawaida, kwa maana ya zoezi la uchaguzi tayari limekwisha kuanza na linaendelea. Kwa hiyo kwa taarifa ya leo la zoezi la kuchukua na kurejesha fomu niishie hapo. Mwezi wa 6 2025 hadi tarehe 2 mwezi wa 7 2025. Zuio la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha wanaokuja kuchukua fomu wasiambatane na msururu wa watu ama wapambe. Katika ofisi yangu niseme kwamba hilo jambo halikujitokeza, isipokuwa waliokuja kuchukua fomu waliambatana na waandishi wa habari wawili, mmoja. Hata nyinyi ni mashahidi, mliona tukio hilo. Siamini na sikuona kama kuna mgombea yoyote alikuja na umati wa watu waliomsindikiza. Hilo kwenye jimbo langu, kwenye majimbo yote mawili, kwa maana kwenye wilaya yangu ya Tarime hakuna kitu kama hicho kilichojitokeza. Hata na nyinyi ni mashahidi nadhani.
Kama uliona, mimi sikuona, lakini nadhani na wewe utakubaliana na mimi kwamba hayo matukio ya kujitokeza. Lakini la pili, kila fomu kwa nafasi ya ubunge ilikuwa ni shilingi 50,000, 500,000, 500,000. Kwa maana ya ubunge 500,000 na udiwani 50,000. Wote waliokuja kuchukua fomu walichangia hiyo gharama na walilipa kwenye control number ambayo tuliwapatia, na meseji za malipo nadhani wanazo. Kila mmoja aliyekuja kuchukua fomu pale hapa ana meseji ya malipo yake aliyolipia 500,000 benki. Mimi sikupokea keshi na nyinyi mashahidi, mlikuwa mnafika hapa mnaona jamna process zilikuwa zinafanyika. Kwa hiyo utaratibu ulienda vizuri salama salimina, na hakuna aliyekuja kuchukua fomu aliyelalamika kwa jambo lolote mpaka sasa hivi tunavyoongea. Asanteni sana.
Tayari zoezi limeisha, lakini huenda baadhi yao wakaendelea na vikao ambavyo sio rasmi.
Ndio.
Endapo atabainika, chama kimejipanga vipi au nini hasa kauli ya chama?
Kauli ya chama, vikao vinavyoendelea sasa hivi kwa wilaya ya hii Tarime ni vikao vya kikatiba, ndivyo vinavyopaswa kuendelea. Vinginevyo, kwa yeyote atakayejihusisha kuitisha vikao ambavyo sio rasmi, hatua za kimaadili zitachukuliwa.